Basi tunaendelea tena hapa. Jasizili alikuwa amepoa mahali, ghafla akapokea simu kutoka kwa bosi wake akimuhitaji aondoke upesi mno. Hasa pressure, kwa sababu ilikuwa ni taarifa ya ghafla, akawa amesahau begi alipokuwa amekaa. Huyu binti akamfanyia wema na kumpelekea begi pale. Basi Jasizili akamshukuru mno huyu dada kwa sababu hilo begi lina vitu vya msingi, akamkumbatia kama shukurani. Sasa yuko shangingi hapa nje, akawa amempiga picha, kumbe anamfahamu huyu binti, akaziposti hizi picha kwa mume wa huyu binti. Sasa yule mume akawaagiza wahuni genge fulani kumtafuta Justizil ili aweze kumfanyia umafia. Justizil amepoa mahali, anashangaa wahuni wamefika, hasa wanamuuliza huyu ni nani yako, kwa nini ulikuwa unamkumbatia? Justizil kabla hata ya kuwaelekeza, wanafikiri wanaelewa, basi ni wanamfanyia umafia tu, wameagizwa na ule mume wa yule binti. Inaonekana kama amemuhisi vibaya kwamba Justizil inawezekana anatoka kwamba na yule binti, basi wakamkamata kwa ajili ya kwenda kumfanyia umafia. Basi tunaendelea tena na kuweza kusonga mbele zaidi. Season bado ni ile ile, tuko season 1 lakini episode ni ya pili, na kitu bado ni kikali na bomba kabisa. Ni kwamba tu tumebadilisha mfumo kutoka kwenye mfumo wa simulizi kwenye episode 1 na sasa tuko katika mfumo wa kutafsiri kwenye episode 2. Basi mtaalam Justizil alikamatwa na kuletwa sehemu hizi hapa za majumba mabovu, alimwagiwa maji na kuweza kupigwa mno na hawa watu, na wakati huu mmoja wao sasa anajaribu kufanya mawasiliano na bosi yule ambaye amewapa kazi ya kuja kumteka na kumpiga huyu jamaa. Wakati huo huyu jamaa mwingine ni ana roho mbaya, huyu jamaa ni anamfinya Justizil vibaya mno. Wamemleta katika eneo ambalo lina ukimya, ambalo hata msaada ni ngumu kuweza kupatikana. Sasa huyu jamaa alikuwa akiwasiliana na bosi wake. Bosi anamwambia nikute huyu mtu bado mzima ili aweze kutoa maelekezo zaidi. Basi kijana wake anamwambia haina shida bosi. Wakati hao wengine wanaendelea kumtocha jamaa, yaani ni anapigwa anazibwa pumzi na hiyo ndoo. Sasa jamaa yako ambao ndo bosi wao vijana majambazi akafika eneo hili hapa, yuko nakwambia na kapisi cha tumbaku, yuko hovyo bwana, ameshachafukwa. Amefika hapa katika eneo hili ambalo jamaa ametekwa nyara. Kajamani kembamba, lakini inaonekana kana roho mbaya kuliko yeye, yani jamaa kana roho chafu, hata kafanani na mwili wake. Anambia kijana, ndo wewe ndo unanisumbulia mke wangu eh? Anambia sasa, mbona bado kama hajaivishwa vizuri huyu jamaa yako? Justizil anaogopa vibaya. Sasa mke wake huku anajaribu kumtafuta mume wake, maana inaelekea kuwa usiku sasa, ni jioni na bado hajamuona toka asubuhi. Ambia mheshimiwa bosi, kuna mtu anapiga simu hapa. Ambia oh, jamani mume wangu. Ambia okay, una mke? Ambia halo. Halo. Mke wake anapiga simu. Lakini anashangaa anayepokea ni mtu mwingine. Basi anazidi kupata wasiwasi. Anambia nyie mko wapi? Kwani wewe ni nani? Kwa sababu anaona sauti sio ya mume wake Justizil. Basi binti alipata mawazo kweli. Anambia nipe hiyo simu, nipe, nipe. Ambia kumbe ana mke. Ala. Haya sasa mwambie atoe hiyo password ili tuweze kumwangalia mke wake. Inawezekana paramia wake za watu, kumbe na yeye ana mke. Ambia kumbe una mke mzuri namna hii alafu unaparamia mke wa mtu. Ambia sasa leo utasifu. Udogo anaambia huyu mtu ni ana tabia za hovyo tangu siku nyingi. Basi maskini wangejua kwamba Justizil yule binti hakuwa naye hata na nia mbaya, akazimwa. Sasa hawa jamaa walikuwa hawajafahamu ya kwamba Justizil alikuwa amesahau begi akaletewa na yule mwanamke, na alipokuwa akimshukuru ndipo akamhag jamaa aliyekuwa pembeni, akawapiga picha na kuzisambaza. Sasa ni usiku, imeshakuwa usiku, majamaa bado hawana huruma hawa, wanaendelea kumtesa jamaa. Mwanamke anazidi kupata pressure na mawazo mengi. Sasa ikabidi aingie kwenye mitandao, anakuja kuona picha zimesambaa zikionyesha ya kwamba mume wake Justizil amefumaniwa. Sasa taarifa zinaenea, zimesambaa kote nchini ya kwamba Justizil amepigwa na kwa sababu hiyo hataonekana tena kwa sababu alikuwa na mke wa mtu. Sasa naambia kweli Justizil umenisaliti eh? Hello. Se. Okay, basi tunaendelea pale tulipoishia. Sasa mke wa Justizil ni kwamba ni amechanganyikiwa, yaani akili yake imechoka, hata ielewi kitu. Sasa huku wao jamaa wanashauriana waende kulala baada ya kumtesa jamaa mno, na huku mke wa Justizil amelala baada ya kukata tamaa, maana amesubiri kwa muda mrefu. Basi ikafika asubuhi, jogoo la shamba kama kawaida likawika. Hapa Justizil sasa ndo anashtuka, ambaye hivi ni mimi kweli, sijafa? Anaangalia angalia, sasa niko wapi hapa? Akili ndo inamrudi sawa. Anakumbuka jana alikuwa katika mateso. Sasa kuwacheki jamaa anakuta haoni mtu, ikabidi atoe hizo kamba Na kuanza kutafuta utaratibu mwingine wa kujitetea. Yaani wajomba wamechoka, wamelala. Sasa piga mahesabu, waliokuwa wanatesa wamechoka, aliyekuwa anateswa yuko katika hali gani? Basi akatoka pale taratibu, anajikongoja sasa, ni anatetemeka, maana wamempiga usiku na kumwagia maji mengi mno. Yuko sasa kitaa, anarudi, amefika nyumbani, ni amechoka mno, yaani sidhani hata kwamba nafsi yake inaamini. Hasa anafika asubuhi, mke wake yupo katika pozi lile lile ambalo alilala jana usiku, anambia ye, ni wewe mume wangu. Sasa nini kitatokea tena kunako episodi ya tatu? Usikose, endelea kutufuatilia ili uweze kuburudika, kufurahia na kujifunza mambo mengi ambayo tunakutana nayo kwenye maisha. Mi naitwa JJ, hiki kitu ni cha Just Zeal Social Media. Uwe na siku njema.